Friday, it's Friday, Friday. Ijumaa imefika, unajua ninavyoipenda Ijumaa. Mambo vipi? Karibu sana kwenye Dadas, mtazamaji wa EastAfricaTV. Uko wapi? Unatizama wapi? Siku yako imeanzaje? Today Biryani Friday. Una ratiba gani ndugu yangu? Lakini kabla ya yote naomba tu nikwambie, nenda YouTube pale, andika EastAfricaTV, alafu usisahau kusubscribe ili usipitwe na vipindi mbalimbali hapa EastAfricaTV pamoja na Dadas. Kwa kama uko mkoani, kokote ulipo, simu yako tu ukiwa na bando za kutosha pale unaangalia mpaka basi. Lakini pia unaweza ukaenda Facebook, kisha pale una like page yetu ya EastAfricaTV ili pia uweze kutizama live kule. Unaweza ukashusha maoni yako kupitia Instagram page yetu ya @EastAfricaTV, alafu sisi tutasoma hapa live kabisa. Oh yes, humu ndani siko peke yangu, naitwa Najma Po na mimi leo nina furaha sana. Niko so happy. Yani niko happy kwa kweli. Niko na Boki alafu niko na Mae. Jamani kwema?
Hi.
Sema unavyoifurahia weekend
Hi.
Najaribu kubana nywele zangu.
utafikiri
Leo dada nywele zinabadilishwa style hizi mpaka na hizi zinaongeaga usiku.
Nabadilisha style wapi na wakati naziachia tu kila siku.
Zinaongeaga.
Mimi
Lakini
ukijiachia unapendeza.
na Mai tumesukwa na mtu mmoja, unajua eh?
yeah, mlisema huyu mtu huyu.
Mdogo wetu huyo.
Ai Maila huyu dada huyu.
Hii inaitwa Mae Style.
Hatari, hatari, yani hatari fa.
Mdogo wetu huyo ni noma mwanangu.
Anaitwa Suzi, hatari.
Ni noma kwenye swala la kusuka, hatari sana. Yaani ametutunuku. Na wewe ukasuke shoga.
Zitaongea hizi nywele nakwambia hizi.
Ukasuke na wewe.
Ila lakini sasa wote tukiwa tumesuka, yani sijui, kama hapa sasa hivi wote tumesuka.
Mimi sasa hivi nakaribia kufumua. Unakumbuka nimekaa nazo sana hizi, yani hizi.
Alafu ukate, upunguze kidogo, yani zibaki.
Subiri nipunguze nini?
Yani ukate nywele ili tuwe tofauti, tuonekane tofauti.
Mimi Najma Ntobe nikadija rata. Nikate nywele. Wewe unajua nimepanda nazo wewe.
Tulisema kwamba Ijumaa tutakuwa tunafungua na mziki.
Jamani kweli.
Yes.
Okay, next Friday nitakuja na speaker hapa.
Next, afu wewe unasahau speaker.
Tutaweka speaker.
Sasa hivi tutakuwa tunakutumia message.
Yes, next Friday nitakuja na speaker, tunaweka hapa speaker hapa. Tunafungua show ile, yani tikiti, yani show hamna sijui ni yani ni mwendo wa mziki.
Tunacheza.
Na za Kiruga siku ingine
Au kule tunamwambia Jacob anatuwekea nyimbo kule. Kule kule, so inasikika huko kwenye maspika.
tunajiachia.
Tunafungua show na sebene moja hatari.
Na mziki. Hatari fire, tunacheza hatari. Lakini hiyo haimaanishi kwamba leo haitakuwa entertainment kwetu. Wewe bado utaburudika hapa ndani kabisa ukitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Dadas. Usiondoke, tunaenda mapumziko alafu tunaanza na soga ya kwanza ndio inarudi. Soga yetu ya kwanza inakuwaga ni trending topic. Na trending topic yetu ya leo bwana, unajua watu maarufu na kuna wengine sio maarufu hivyo, ila tu wanakuwaga wanapata viupenyo vya kufanyiwa interviews na online TV hizi na vitu kama hivyo. Sasa kuna dada mmoja hivi anaitwa Rema. Tutaenda kumsikiliza hapo. Kuna jambo alikuwa anavyoongea kwenye interview yake, mimi binafsi honestly niliona kama anaropoka. So nataka nione, nataka tujadili leo hapa. Tumwangalie kwanza alafu tutarudi tujadili soga yetu ya kwanza. Do.
Najiona ni mtoto mmoja mzuri sana, Peace Kari, Dar es Salaam haijatokea.
Unaona kama Lulu Diva hivi unakuja kuja
Rudiva, yeah, Rudiva is my sister.
na sponsor wa hela zake.
Ya, mwenye hela zake asiwe sio sponsor jina. Niona hamna star ambaye ananiingia.
Mimi naona sasa nitasemaje?
Kudanga ni kitu kipo kwenye damu. Malkia wa nguvu.
Hongera Malkia wa Nguvu. Kweli kweli Malkia wa Nguvu.
Niko single.
Kwa nini unataka kusemaga mna wapenzi jamani? Mimi sijaona interview ya msanii yoyote kasema yupo kwenye mahusiano.
Namendea Jux.
Wewe. Nasema?
Namendea Jux.
Jux huyu huyu.
Huyu huyu wa Vanessa.
Alomshinda Vanessa.
Yeah.
Zako kayaaga wewe utayaweza?
Nataka Wanyamwezi wanaume. Sitaki mwanaume anaongea sana kunizidi. Mwanaume mimi namtaka ni mwanaume Mnyamwezi. Anajiongeza ni madola madola nini nini. Kwa sababu mwanaume usipojiongeza atakusababishia ukadanga.
Da, noma kweli. Kuna haja ya kuwa na mipaka juu ya vitu vya kuzungumza kwenye mahojiano, kwenye interviews hizi. Huyo uliokuwa unamwangalia hapo ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Mimi hata simfahamu but
Mimi nimemjua tu nilivyokutana na hiyo video inasambaa.
nadhani sasa hivi kwa sababu tuko kwenye utandawazi ndo unapamba moto, yani uko kwenye peak all over the world. Ngaji wenzetu wameanza mapema zaidi, lakini sisi tuna catch up sasa hivi. We're on our way. Ila Na kwa sababu ya huo utandawazi, then online TVs zimekuwa nyingi pia, nyingi sana. Na online TVs ziko hivi jamani, kwa sababu juzi kuna kakaangu mmoja Choka alikuwa ameposti clip ya online TV, kuna mtu anafanya interview akawa anasema nyinyi wanahabari sijui, nikamwambia baba tafadhali neno wanahabari litoe hapo, kwa sababu sasa hivi hata mwendesha nanili pale unaweza ukamchukua akashika microphone akaenda kuoji, ili mradi mna microphone ina logo pale una nani una YouTube channel utaweka.
Tayari.
So sasa hivi kuna wimbi la online TV. So hizi online TVs zinakula kupitia views. Umeelewa? So the more the views, the more the money, kwa sababu YouTube inaingiza, inaleta mpunga pale. Kwa hiyo maanake watatafuta the craziest, the stupidest interviews za kufanya ili waweze kupata hizi clicks. Mimi kuna dada mmoja anaitwa Celine, ni mwanamuziki. Alikuwa ananiambia Boke, mimi online TVs na ana nyimbo zake na nini, akawa na promote nyimbo akasema Boke, mimi online TVs zinanitafuta, lakini zikija kwangu zinaanza kuniuliza mambo ya kiudaku, mimi siwezi kuongea, kwa hiyo zinaniambia huna story, lakini mimi na video na nini, why can't we talk about my music career na nini, why do they have to talk about hivyo vitu vya magossip na mascandal na nini. Akasema kwamba wao wanasema kwamba huuzi ulipi, hata wakimfanyia hizo interviews they don't even put them up. Sasa nasema hivi kusema hivi kwamba hawa watu wanaofanyiwa interview probably wakati mwingine hata sio makosa yao. Sababu hapo kashapanga na mtu online TV watu ongea.
Na kweli.
Tukirudi kwenye topic yetu, kuna mipaka ya kuweka ya kuangalia nini cha kuongea wakati unafanyiwa interview. Definitely lazima. Na kwa sababu gani? Especially ukiwa ni mtu fulani kwenye jamii, na hata kama sio mtu fulani kwenye jamii, ukiwa unafanyiwa mahojiano lazima ujue jinsi ya kujibu maswali. Ambao tunafanya media tunajua kabisa kuna techniques za kuuliza maswali, lakini hata yule ambaye anajibu maswali pia inabidi naye ajue techniques za kujibu maswali. Ukiwa unaenda kwenye interview yoyote, vitu vipo Google tu. Soma techniques za kujibu maswali, jinsi ya kujibu maswali, jinsi ya kuwa a good interviewee. Umeelewa? Wewe ndo unafanyiwa interview, kwa hiyo wewe ni interviewee, yule anayekufanyia interview ni interviewer. Lazima ujue jinsi gani ya kujibu maswali, kwa sababu huwezi kujua nini itakuja. Sio tu jinsi ya kujibu maswali, jinsi ya your poise. Yani poise ni muonekano wako pale ambapo, expression yako pale ambapo mtu atakuuliza swali, kwa sababu unaweza ukawajibu watu swali na wewe ukakataa, lakini sura yako imeshatujibu. Unaelewa eh?
True.
So ukiangalia mastaa wenzetu wa nje wanakuwa wakisajiliwa na labels, wanakuwa wanapewa mtu wa kuwa train jinsi ya kujibu maswali kwenye interviews. Unaona kwamba when you go to interviews, reporter au interviewer anaweza akakupoka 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 vibaya kweli. Mtu anaweza kuuliza uko kwenye mahusiano, yaani ukisita tu tayari tunajua, au mtu anajua kwamba uko na mahusiano na fulani na kuuliza siku hizi hatuoni mmeachana, yani mmeachana wewe uko yani ukisita tu tayari unajua sisi huku tushajua tu.
Unasikia? Ya direct kwamba mmeachana.
Yani your body language inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna tatizo. Lakini sasa wenzetu wamekuwa trained, yani huko kwenye mahusiano kwanza you smile, alafu sitaki kuongelea hilo, yani hivyo, au labda no comment with a smile. Lakini ukishafanya mtu anajua kabisa hapa kuna tatizo.
Au
Kuna kitu hapo.
Au huko kwenye mahusiano, kama unataka kumjibu mtu huko kwenye mahusiano, una smile tu, ndio na nani naambia sasa hapo sio, kwa Kiingereza naambia that's none of your business, au hiyo ni private matter yangu, naomba nisiongelee kwenye interview.
siwezi kuongelea.
Lakini your body language pamoja na facial, wenzetu wanafundishwa ni body language. Ukikaa hivi kwenye interview unaonekana kwamba yani wewe you're very closeted, no, you're kwamba usiniulize kitu, you're very defensive ukikaa hivi kwenye interview.
You are too worried.
Yes, inabidi uwe welcoming, yani kwamba hata yule ambaye anakuinterview anajua kwamba atakuuliza maswali vizuri, lakini ukienda kwenye interview umekaa hivi kidogo nani.
Uko tayari kwa majibu, kwa maswali.
Kwa hiyo wanafundishwa body language, wanafundishwa facial expression, kwa sababu huwezi ukawa mtu anakuuliza maswali, umeenda kwenye interview, let's say like an exclusive interview, mtu anakuuliza interview, anakuuliza maswali na wewe unamrudishia swali hapo hapo. Kwani wewe unaonaje?
Unaelewa?
No, moto eh.
Yani hivyo. So inabidi uwe na mipaka, ujue nini cha kuongea, ujue nini cha kuto kuongea, ujue whether unataka kuyatoa sana, whether huyataki kuyatoa sana. Kuna baadhi ya wasanii, na naongelea kwa sababu this is my field, baadhi ya wasanii wao wenyewe wanataka wanayatoa mambo yao ya ndani, watu maarufu, kuyaongelea kwenye mainterview, alafu watu wakiendelea kuwauliza wanaanza kukasirika, hamna kingine cha kuniuliza, mnaniuliza tu mambo yangu ya mahusiano.
They're trained.
The minute umefungua mlango wao kwenye interview wa kuongelea mambo yako ya ndani, the minute you open that door, it will never be shut.
Umewaruhusu.
Yani never. Kila interview utakayoenda watakuuliza tu.
Ni hayo hayo.
So kama wewe hutaki, usiufungue ule mlango, kwa sababu umeufungua mwenyewe.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii ambao mimi I swear, nitatoa mfano, Sha alisema kabisa kwamba hataongelea mahusiano yake na Master J kwenye mahusiano, kwenye interview.
Na sijawahi kumsikia
Na kweli
Hajawahi.
kabisa.
Umeelewa?
ibaki kueleweka tu kwamba ndio na mahusiano naye, lakini
Hakuwahi. No, hakuwahi. Aliyekuja kuongea ni Master J, sio Sha. Sha hakuwahi. Na sio kwamba hatukuwahi kumuuliza na watu hawakuwahi kumuuliza kwenye interview. Watu walikuwa wanamuuliza sana, lakini hakuwahi kuongea. Yani utamuuliza ataipeleka huko, ataipeleka huko, atakwambia atakuongelea na hataongea. Alisema sifungui huo mlango na hakufungua.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa wewe unafungua li mlango lako la kuongelea maswali, ukienda interview nyingine wakikuuliza unaanza kulalamika, kwani hilo hilo tu, hamna swali lingine kuniuliza? Ushatufungulia mlango babu, na sisi tunataka kuingia ndani, unatukatalia.
Ndio. Na tena utakuta wanakushusha kabisa. Hivi nyie mapresenter waga hamnaga maswali ya kuuliza, kumbe wewe mwenyewe
Tuache. Wewe ushatufungulia mlango wewe. Watu wanataka kusikiza mambo ya kijinga huko. Usifungue huo mlango. Watu wanajua kabisa yule hatumuulizi hayo mambo.
Interview ya kwanza umeenda, ndio
Mbona kuna wasanii tunawajua? Wasanii tunawajua kabisa kwamba yule hayo maswali huwezi kumuuliza, hawezi.
hawaulizwi.
Kwanza utapata shushu au hataongea. Tunawajua kwa sababu wameweka hiyo misimamo kwamba mimi sitaongelea hiki kitu, sitaki.
kabisa.
Unaona?
Na kuna baadhi ya wasanii wengine hatujui maisha yao zaidi tu ya kuwaona mitandaoni.
Kabisa hawataki kuongelea. Kwa hiyo yes, lazima kuwe na mipaka ya kitu gani ambacho nataka kuongelea kwenye interview.
Hapo bwana, mipaka kiukweli lazima iwepo. Unaweza ukaongea kitu pale pale, pengine hukutaka kiki, lakini ukaongea kwa sababu umeongea tu kwamba umeulizwa swali ukaongea, ukajikuta kumbe umeongea kitu ambacho sio kizuri, aidha kikakushusha heshima yako, watu wakakudharau, au kikakupandisha. Maana kuna mawili, unaweza ukaongea kikakupandisha au ukaongea kikakushusha thamani yako. Kwa hiyo lazima mtu uangalie unapohojiwa, unapofanyiwa interview, ni vitu gani vya kuongea, na sio interview tu, hata kwa mtu mwingine unapiga tu stori za kawaida. Angalia kitu cha kuongea na huyo mtu unayeongea naye, kwa sababu sio tu media ambapo unaweza kufanyiwa interview alafu habari zako hizo ambazo ulizoziongea zikasambaa, lakini kuna ile kuongea na mtu uso kwa uso nyumbani tu mnapiga story, ukamwambia mtu mambo yako, matokeo yake anaenda anachukua anayasambaza na ni mabaya. Wewe ulimwambia tu labda akupe msaada wa ushauri, ni mabaya, unakuta yanasambaa. So inatakiwa mtu uwe na kikomo cha kuongea mambo, yani uwe na mipaka ya kutoa mambo yako, so unaropoka ropoka tu unaongea. Labda kama unataka kiki, ukitaka kiki unaweza kuongea chochote. Hata mimi zamani nilikuwa natafuta kiki, unaitwa kwenye media na wenyewe walikuwa wanajua hivi vya online hivi, wanajua kabisa fulani yule yeye waga ni mropokaji, anaongea tu, wanakuita, alafu akishakuita anakuambia ongea kitu chochote kile ambacho kitafanya hii clip itrend.
Ndio.
Sasa naona angalia kitu gani ambacho naweza nikaongea cha kijinga tu, kama mimi ambacho kilinifanya ni trend kabla hata sijaanza kuchamba chamba, ni kitu kimoja tu cha kijinga ambacho niliongea, basi kikasambaa kila ninapopita nakiona, kila ninapopita. Na mimi nimejifunza kuto kuongea baadhi ya mambo, kwa sababu unaweza ukaongea baadhi ya mambo kumbe wenzako wameweka kumbukumbu. Siku ikatokea kitu fulani wanachukua ile kumbukumbu wanaweka.
We unakutana nalo.
Kwa hiyo unazidi unaumia yani, japo kuongea kwa ubaya lakini unaumia. So lazima kuwe na mipaka katika maongezi.
Ni kweli kuna vitu vingine unajua unaongea kumbe ni mishale ambayo itakuja kukurudia wewe mwenyewe. Yaani hiyo tena tofauti tu na kwenye interviews, hata kwenye maisha yetu ya kawaida. You have to really think before you talk. Yaani jaribu kufikiria, jaribu kujua ni kwa nini natakiwa niongee hili jambo na vitu kama hivyo. For a good example, hiyo aliyosema Boke kwamba wenzetu huko wanakuwa trained what you are supposed to answer, unaona namna unatakiwa kuongea, sura yako unavyoongea, mikono unavyoweka. Sasa huko unaweza kuwa unaongea na mtu, haya, una mahusiano? Sijui, siwezi kuongelea sana, lakini nitakuja kuongea huko mbeleni. Tayari wanaenda kukutafuta, watamtafuta huyo mtu, watamtafuta mpaka watampata. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa unafungua mlango, unawapa ruhusa watu wafuatilie maisha yako.
Unajua kuna interview moja nimeona, sorry nimekatisha, kuna interview moja nimeiona hapo kwenye online TV, umenikumbusha hiyo. Huyo dada anaulizwa Anaulizwa hivi, wewe uko bado na mahusiano, huyo dada ana mtoto na huyo mtu, uko bado na mahusiano na yule na nili na yule mzazi mwenzako?
Mzazi mwenzangu.
Anaambia, "Siwezi kuliongelea hilo kwa sasa. Siwezi kuliongelea.
Mbona anaonekana kama yuko kwenye mahusiano?
Sikiza, siwezi kuliongelea hilo kwa sasa." Ah, yule mtangazaji akageuka, akamgeuka, akamzunguka hivi. Baadaye akamuuliza maswali, alafu baadaye akaambia, je, kwenye maisha yako uliwahi kufikiria kwamba utakuja kuwa single mother? Akaambia sikuwahi kufikiria, lakini sasa ndio hivyo ishatokea, nifanye nini?
Ah, tayari kashajibu.
Hey! Oh, Mungu wangu. Hatari. Watu wana profession zao, watu wanajua namna ya kukutrigger mpaka watoe hilo jibu.
Kashajibu bila yeye mwenyewe kujua.
Ni yani unajua vitu vinakuja kutumika baadaye sana ise.
Yani kavuka. Alafu just kuongezea hapo na hiyo ya wenzetu wako trained. Kuna interview I think watu waende kuitafuta. Kuna interview Tyra Banks alifanya, I think ni 60 Minutes interview nini, ilikuwa interview yeye pamoja na mtangazaji, yani wawili tu. So Tyra Banks alikuwa na show miaka mingi sana, bado inaendelea, inaitwa America's Next Top Model. Hii show kunakuwa na majaji wanachagua mamodels kwa sababu Tyra Banks alikuwa model kama Bongo Star Search, lakini unachagua mamodo ya mamodo sasa. So katika wale majaji wenzake Tyra Banks kulikuwa na uvumi kwamba anagombana kwa sababu yeye ndo chief judge show yake, anagombana na majaji wenzake. So mtangazaji anamuuliza kwamba kwa sababu waliondoka au majaji nini, anamuuliza kwamba kuna uvumi unasema kwamba wewe hupatani na majaji wenzako na wameondoka, na mmoja wa jaji wenzako ameshaongea kwamba wewe ni mkatili sijui na nini nini nini. Tyra Banks alikuwa anamwangalia hivi, ana smile. Alafu anamwambia hapana, mimi napatana nao wote. Naambia uvumi, sasa sijawahi kusikia huo uvumi. Yaani yuko so relaxed. Yule mtangazaji bado anaendelea kumpoke. Ambaye lakini mwenzako amesema kwenye interview, anaambia sijawahi kuisikia hiyo interview kwa kweli. Mbona si tunapendana tu. Yaani ana smile, kamuuliza yale maswali kama manne, anampoke tu, anampoke ili aongee, lakini Tyra Banks alikuwa na smile muda wote. Yaani hata kukasirika yule mtangazaji anapoongeza, kwa sababu why? Yuko trained. I'm sure baada ya hiyo interview hapo kamera zilivyozima alikasirika, lakini pale hakuonyesha.
Alikasirika.
Kwa hiyo sisi tumeona yule mtangazaji ndio pumbavu. Ya umeona? Lakini sasa hapo mtu amekuuliza hivyo, wewe umesikia wapi? Wapi? Hamna kitu kama hiko. Kwa sababu ameongea wapi?
Alafu nyie watangazaji mnaongea sana nyie.
Amesema nini? Ah, yani ushavuruga, yani forget.
Na presenter ukiwa unamuonyesha kitu tofauti hata maswali anakosa. Anaona sasa mbona haelekei vile ninavyotaka ele. Anakosa maswali.
Yes.
So
Alafu wewe ukutane na presenters ambao ndo wanakuja kukuibukia ili watu wengi wengi wanakuja. Sasa tunasikia hivi na hivi na hivi, unaanza wewe unaonaje? Unajua vitu vingine sio unaingilia maisha ya mtu tu. Yaani haya mambo jamani, waacheni kina kaka zetu Baba Levo, waacheni kina kaka zetu Chidi Benz,
majibu ya TID.
Kwenye
waache.
Yaani majibu yake.
hizi red carpets ambazo wanaulizwa sana wasanii, kama unajiona umepiga vitu vyako kichwani, kimbia hizi online TV kabisa, kimbia kabisa.
Utatoa vitu vya ajabu kesho uje ujute.
Mimi kuna msanii namjua ambaye akinywa pombe hataki hata kupigwa picha, yaani hapigi picha kwa sababu analinda brand yake. Sasa wewe uko kwenye hizi red carpet sijui nini, umeenda kwenye event ushapiga huko hapa online TV make vinaingia mpaka ndani kule, kinakufuata pale pale umekaa ki online TV kinaanza maswali, na wewe unakubali kufanyiwa interview, unajua kabisa hauko sawa, sura yako, macho yako tunaona kabisa huyu yuko intoxicated.
Unaenda kuongea
Why?
wenzako wanatafuta nanili hapo trending.
Alafu baadaye uje kujiuliza mimi ndo nilifanya hivi. I say. Anyways, lakini haya mambo yote bwana, mimi naomba tu nikwambie vitu vingine vinahitaji shule. Unajua trainings, lakini kuna madarasa yanahitajika kwa ajili ya haya mambo. Mimi nikwambie tu nenda Kilimanjaro pale, Kilimanjaro Institute of Technology and Management kinachopatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Kuna kozi nyingi sana za wewe kwenda kujifunza, nyingi sana sana sana, na zitakusaidia. Nyingi ambazo nakutajia kama IT, business administration, accountancy, front office and hotel management. Wewe nini kingine ambacho unataka? Lakini pia kuna ofa ya kozi fupi nyingi kama computer application, CCTV camera, video production, electrical installation. Kuna vitu vingine ambavyo ukifika huko utakuta pia unafundishwa. Hey, journalism zipo huko, nenda kajifunze, wajue hawa watu. Hata kama wewe hutaki, wewe kajifunze, wajue hawa watu wanakuwa na maswali gani na vitu kama hivyo. Namba za simu ni 0745561090 au 0652835123. Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Tunaenda mapumziko alafu tunarudi na soga ya pili.